Fa in hajuka, baada ya kuwapa hiyo shahada walioitaka, wakaendelea na mjadala na wewe, wakahojiana na wewe, wasikubali jawabu uliowapa, faqul, wewe waambie hivi, kama watafungua mjadala, watafute kurasa nyingine, mada nyingine. Faqul, wewe waambie hivi, aslamtu wajhiya lillahi, mimi ni Muislamu, nimejisalimisha totally kwa Mola wangu. Kile ninachoagizwa ndicho hobi yangu, nilichokatazwa naachana nacho. Mimi nimejisalimisha totally kwa Mola wangu. Wakiendelea kufungua mijadala, achana na mijadala, waambie mimi ni Muislamu, nimejisalimisha kwa ujumla kwa Mola wangu Allah. Wamanittabani, sio peke yangu, na huyo atakayesema kanikubali ananifuata mimi, anapaswa awe vile nilivyo mimi, msimamo wangu ndo uwe msimamo wake. Kama huku mbele tunakokwenda tutakutana na aya, Allah anamwambia mtume wake, waambie waumini kama mnampenda Allah aliyewaumba, nifuateni mimi, hivi nilivyo mimi, hivi ninavyofanya mimi, na nyinyi mfanye hivyo hivyo. Yani mimi ndo niwe kiigizo kwenu, ndo niwe kiongozi wenu. Qul, waambie, in kuntum tuhibbuna Allaha, kama ni kweli nyinyi mmesilimu na mnampenda Allah Mola wenu, fattabiuni, nifuateni mimi, hivi ninavyoenda na nyinyi muende hivi hivi. Yuhibbukumullahu, Allah atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni some mistakes ambazo mnafanya, makosa yenu atasamehe. Wallahu ghafurur rahim, Allah ni mwenye kusamehe sana makosa ya viumbe wake na ni mwenye rehema, anawatoa kwenye maafa anawapeleka kwenye mafanikio, anawatoa kwenye viza anawapeleka kwenye nuru. Ndo rehema ya Allah hiyo. Kwa hiyo mimi nimejisalimisha totally kwa Allah, wa manittabani, na wanaonifuata mimi. Sasa nyinyi mkikubali, fateni tunavyofanya; hamkukubali, fanyeni mtakavyo, matokeo mtayaona wenyewe. Usijadiliane nao sana. Fa in hajuka, wakifungua hoja, faqul, wewe waambie, aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani, mimi nimejisalimisha kwa ukamilifu kwa Allah na wanaonifuata wako hivyo. Waqul lilladhina utul kitaba wal ummiyin, ukesha wafikishie ujumbe huu hawa wataalamu watu wa kitabu na hawa washirikina wenye kuabudia masanamu, waambie hivi, aaslamtum, mtasilimu hamsilimu? Ukishawaambia msimamo wako kwamba mimi msimamo wangu nimejisalimisha kwa Allah, mimi na wanaonifuata, waulize na wao, aaslamtum, mko tayari kusilimu, kumheshimu muumba wenu na kumwabudu peke yake bila ya kumshirikisha? Fa in aslamu, kama watasilimu, faqad ihtadau, hapo ndo watakuwa wameongoka. Wakikubali kusilimu, alhamdulillah, washaongokewa na mambo yao duniani na akhera. Wa in tawallau, wakikataa kusilimu, fa innama alaika albalagh, huna chengine cha kuwafanya weye, kazi yako ni kuwafikishia tulichokutuma tu. Kuwafosi wakubali na kutokukubali, hii sio kazi yako. Fa in aslamu, kama watasilimu, faqad ihtadau, watakuwa wameongoka, washapatia, wanaenda pema. Wa in tawallau, wakikataa wakayapa nyongo haya unayowaambia, fa innama alaika albalaghu, kazi yako itakuwa imeishia hapo. Wewe umetumwa uwafikishie tu ujumbe, hujaambiwa uwalazimishe kusilimu. Wallahu basirun bil ibad, na Allah anawaona waja wake. Allah ni mwenye kuwaona waja wake.
Sio kwamba anawaangalia tu kwa macho, anawaona bimaana anajua wanachokipenda, vipaumbele vyao, amali zao, na wakiondoka hapa huko wanakokwenda anaenda kuwalipa kwa mujibu wa walichofanya. Nyuma kwenye Suratul Baqara tulipita aya kama hizo. Watu wa kitabu Mayahudi na Manasara wanawaambia wafuasi wa Mtume Muhammad wamekosea au wamepotea. Zikashuka aya nyingi sana kwa hoja za vitabu vilivyotangulia na mitume waliotangulia, wakiwemo hao mitume wa Banu Israili. Vikazungumzwa kwa upana kwenye Suratul Baqara. Halafu tukafika mahala Allah akasema, waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, wao watu wa kitabu wanakulinganieni nyinyi Waislamu, lakini sio kwamba wao dini zao wanakubaliana, wao paka na chui, Yahudi Yahudi na Mkristo Mkristo. Lakini Yahudi akija mbele yako Muislamu atakwambia kuni yahudiyan tahtadu, huwa na mila ya Kiyahudi ndo utakapoongokewa. Yani dini sahihi ni Uyahudi. Kwa Myahudi dini pekee ya haki ni Uyahudi wake. Kwa hiyo akija Yahudi mbele yako Muislamu atakulingania Uyahudi, ukifuata mila yake wewe utakuwa ni rafiki kwake. Na akija Mkristo kwako atakulingania akwambie kun nasraniyan, kuwa Mkristo ndipo utakapoongoka. Kwa hiyo yeye Ukristo ndo dini pekee ya haki kwake yeye, kwa mtazamo wake. Qul, wakikujieni kwa sura hiyo waambieni hivi. Sasa hiyo tumeambiwa sote, bal millata Ibrahima hanifa, lakini sisi tumeshika mwendo na dini ya Ibrahim, dini ya kumpwekesha Mungu mmoja peke yake, ndo hii Uislamu. Wama kana minal mushrikin, wala Ibrahim hakuwa katika washirikina, nyinyi mnamshirikisha Allah. Qulu, semeni nyinyi Waislamu, amanna billahi, sisi tunamwamini Allah peke yake, kama Mtume alivyopewa msimamo, sema nimejisalimisha kwa Mola wangu kwa ujumla, mimi na wanaonifuata. Sasa wanaomfuata wote wameambiwa pamoja na yeye mwenyewe, qulu, semeni, amanna billahi, sisi tunamwamini Allah kwa kila atakachotuelekeza. Wama unzila ilaina, na tunaamini tuliyoteremshiwa sisi, kitabu kilichoteremshwa kwetu ni Qur'an. Wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wama utiya Musa wa Isa wama utiya nabiyuna min rabbihim. Tunaamini walivyoteremshiwa mitume waliopita, wakiwemo hao mnao wakubali wa Banu Israili. Tunaamini yaliyoteremshwa kwa Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yaqub na wale wazawa wa Yaqubu wote ambao ndo watoto wa Israeli. Sisi tunawakubali, walikuwa wanafuata mwongozo wa huyo Mungu mmoja. Wama utiya Musa wa Isa, sisi tunayaamini aliyopewa Musa na aliyopewa Isa. Aliyopewa Musa, Wayahudi wanasema Musa ndo mtume pekee wanayemtambua na kitabu wanachokiamini ni Taurati, ndo aliopewa Musa. Sisi tunaikubali Taurati na tunamkubali aliyepewa Taurati ni mtume wetu Musa alayhi salam, na tunaamini alichopewa Isa. Wakristo wanamkubali Isa kwa aina ya kumkubali kwao, na tunaikubali Injili yake aliyopewa ni kitabu halali kilichoshushwa kwa mtume halali aliyetumwa na Allah, Isa. Wama utiya nabiyuna min rabbihim, na sisi tunayaamini maagizo yote waliopewa manabii kutoka kwa Mola wao. Sio manabii, maana manabii wengine wanatumwa na binadamu. Tunawaamini manabii waliopewa unabii kutoka mbinguni kwa Mola wao. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatumtenganishi baina ya yoyote katika manabii waliotumwa. Wote tunawakubali, kazi yao tunaithamini.
Wa nahnu lahu, na sisi kwa Mungu huyo, kwa Mola huyo, muslimun, ndiko tunakonyenyekea, tumejisalimisha kwa huyo Mola mmoja. Hizo jawabu kwenye Qur'ani ziko nyingi. Wao wanapaswa wakubaliane na hichi. Fa in amanu bimithli ma amantum bi, kama watu wa kitabu wakikubali kuamini kwa mfano wa imani hii mlioshika nyinyi, faqad ihtadau, watakuwa wameongoka. Wa in tawallau, wakakataa, fa innama hum fi shiqaq, hao wako katika ushindani na ukinzani, wameshaiacha haki upande mmoja na wao wamesimama upande wa pili. Shaqu, wamefanya mpasuko, wakaweka sehemu mbili. Kwa hiyo haki wakaiacha upande mmoja na batili wakashikamana nayo upande wa pili. Fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Wewe ukiwa na msimamo wako thabiti wa haki, ukashika dini sahihi, watakufanyia vitimbi, lakini fasayakfikahumullah, Allah anatosha kukuhami, kukulinda. Allah atakutosheleza na vitimbi vyao, na anasikia na anaona. Nadhani tunazikumbuka hizo aya, sijui kama tukienda mbele huko nyuma tunakuacha au na vile vya nyuma tunaviweka kichwani. Kwa hiyo dini ndo hiyo, ajifahamu mtu mimi ni kiumbe, amfahamu muumba wake, na maisha yake yote yawe ni muamala baina yake na muumba wake, asiendeshwe na kiumbe mwenziwe. Ndo dini sahihi. Sasa wewe mtume, fa in hajuka, watu wa kitabu wakiendelea kujadiliana na wewe, wakajenga hoja, wakafungua mijadala, faqul, simply waambie, aslamtu wajhiya lillahi, mimi nimesilimu kwa ujumla, nimejisalimisha kuyakubali maagizo ya Mola wangu Allah. Wamanitabani, mimi naenda hivyo pamoja na wanaonifuata mimi. Kama kuna mtu kaniamini, anapaswa aende mwendo ninaokwenda mimi. Wa qul lilladhina utul kitaba wal ummiyin, na waulize au waambie hawa watu wa kitabu na hawa washirikina jamaa zako, waulize, a aslamtum, mko tayari kusilimu? Mtasilimu? Fa in aslamu, wakisilimu wakakubali muongozo wa Mola mmoja, faqad ihtadau, watakuwa wameongoka, wameshapatia njia ya sawa na dini ya haki. Wa in tawallau, lakini wakikataa tu, fa innama alaika albalagh, achana nao, wewe kazi yako uwafikishie hichi tulichokutuma tu. Ukihakikisha ujumbe ushaufikisha, kazi yako imefanyika. Wallahu basirun bil ibad, na Allah anawaona waja wake. Fa in hajuka faqul aslamtu wajhiya lillahi, yani in jadaluka, wakafungua discussion, wakaanza kujadiliana mambo ya dini baina yao na wewe, wewe umekosea, sisi ndo tumepatia, wewe uko kwenye batil, sisi ndo tumeshika haki. Maana ajabu, mtu wa batil huwa anasema mpaka povu likamtoka kwamba yeye ndo yuko sawa, akamng'ang'ania aliyeshika haki mpaka mwenyewe akawa hajiamini, inawezekana labda nimekosea kweli. Sasa wakifungua mjadala, achana na mijadala yao, waambie mimi nimejisalimisha kwa Mola wangu, dini yangu ni Uislamu, nafata maagizo ya Muumba. Injadaluka ya Muhammadun, kama watafungua mijadala na wewe ewe Muhammad, fi sha'ni dini, kwenye masala ya dini, faqul lahum, achana na mijadala yao, uwaambie hivi, ana abdun lillahi, mimi ni mtumwa tu kwa Allah, nitafata alivyonituma, natekeleza alivyoagiza. Ana abdun lillahi, mimi ni mja kwa Allah. Qad istaslamtu bikulliyati lillahi, nimejisalimisha totally kwa Allah, nitalifata kila analoniagiza, ndo dini yangu hiyo. Wa akhlastu ibadati lahu wahda, ibada zangu ninazifanya kwa kumkusudia yeye peke yake, kwa ikhlasi, Namfanyia Mola wangu ibada. La sharika lahu, kwa sababu Allah hana mshirika, yuko peke yake. Yeye tu ndo anastahiki ibada zetu, sisi ni viumbe wake. La sharika lahu, hana mshirika Allah. Sasa wewe unakwenda kwenye jiwe unaliabudu jiwe, unasema namkusudia huyo huyo Mungu, hapa napitishia tu ibada zangu, hili sanamu ndo lipeleke kwa huyo Mungu mkuu. Nani kakwambia hivyo? Na Allah hataki kushirikishwa. La sharika lahu, Allah hana mshirika, wala nidda lahu, wala hana mwenza, kwamba yeye kuna na wengine kama yeye, popote utakapopitia unafika kwenye makusudio. La nidda lahu, hana mwenziwe, yuko peke yake. Wala sahibata lahu wala walada lahu, hana mke wala hana mtoto, hana nasabu ya kwenda juu wala ya kushuka chini, bimaana hana wazee wala hana watoto, yuko mwenyewe peke yake. Mimi huo ndo msimamo wangu na hiyo ndo dini yangu, wamanitabani, na wale wanaonifuata. Waambie hivyo, tangaza msimamo wako. Yani ana wa atbai, mimi na wanaonifuata mimi, ala millati lislami, tuko kwenye mila ya Uislamu, tabia ya kujisalimisha, kunyenyekea kwa yale anayoyataka Mola wetu aliyetuumba. Mustaslimuna munqaduna liamri llahi, tumejisalimisha na tunatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndo dini yetu hiyo. Wa qul lilladhina utul kitaba wal ummiyin, waambie hawa watu wa kitabu waliopewa vitabu kabla yenu, na uwaambie wale jamaa zako washirikina. Yani anaambiwa Mtume na Mola wake, qul lilyahudi wan nasara, waambie Mayahudi na waambie Wakristo, ndo watu wa dini nyingine hao, na wanajiona wao wamepatia zaidi, kila mmoja maana anajiona yeye ndo kapatia kuliko mwingine. Maana tumeshapita kwenye Suratul Baqara, aya inasema waqalatil yahudu laysat nasara ala shay waqalat nasara laysat yahudu ala shay. Mayahudi wanawaona Wakristo hawana dini, wao ndo wenye dini, na Wakristo vivyo hivyo wanawaona Wayahudi hawana dini, wao ndo wenye dini. Vituko vitupu. Wahum yatluna alkitab, hali ya kuwa wanavyo vitabu wanasoma, na vitabu vyao vinatoka mahala pamoja, wala havipingani. Maana Isa akapewa Taurati na Injili, vyote alivitumia kuongozea wana wa Israeli. Musa akatumwa kwa wana wa Israeli na Isa akatumwa kwa wana wa Israeli. Sasa hii tofauti imekujaje? Vitabu vyote vinatoka kwa Mola mmoja. Hawa mitume waliopewa hivyo vitabu wametumwa na Bwana mmoja. Kwa nini tena wafuasi wagawanyike, wasiwive chungu kimoja? Vituko tu. Kwa hiyo hebu waambie msimamo wako na dini yako wewe ni ipi, halafu waambie watu wa kitabu, qul lilyahudi wan nasara, waambie Mayahudi na Wakristo, walwathaniyin, waambie na hawa wenye kuabudu masanamu, jamaa zako Waarabu. Qul lilyahudi wan nasara walwathaniyina min alarab, waambie Mayahudi, waambie na Wakristo, waambie na wenye kuabudu masanamu katika Waarabu. Aaslamtum, mutaslimu hamsilimu, baada ya kufahamu ukweli. Yani maana yake hal aslamtum am antum baquna ala kufrikum, mutasilimu au mtabakia na ukafiri wenu? Maana kukufuru ni kukataa, kupinga haki. Ndo hii mnayoambiwa, mutaikubali haki au mtaendelea kuipinga? Muendelee na misimamo yenu. Aliyeileta hii haki anajua kuwa nyinyi mpo na mna dini zenu, lakini usahihi wa hicho mlichoshikilia unapatikana hapa kwenye hichi kilicholetwa sasa. Kilicholetwa sasa kimekuja kusahihisha baadhi ya makosa mliyoshikamana nayo. Mtasilimu au mtaendelea kung'ang'ania ya kwenu? Waulize, hal aslamtum, je, mutasilimu?
Am antum baquna ala kufrikum, au mtabakia kwenye upinzani wenu tu, mtakufuru tu hivyo hivyo. Faqad atakum min albayinati ma yujibu islamakum, ubainifu wa kutosha umekujieni ambao baada ya ubainifu huu munawajibika muukubali, musilimu. Ukweli ndo huu umekuja, na vingine vyote vitakuwa sio kweli. Usahihi ndio huu, mshafahamu. Vingine vyote vilivyokuwa sio hiki, hivyo vitakuwa sio sahihi. Mtakubaliana na hichi kilicho sahihi au mtaendelea kushikilia hivyo vyenu ambavyo sio sahihi? Fa in aslamu, kama watakubali kusilimu, faqad ihtadau, watakuwa wamepata hidaya, wameshika mwongozo sahihi, wako kwenye full guidance, hawatokosea duniani wala akhera. Wakisilimu itakuwa wameshanyookewa na mambo yao. Yani fa in aslamu kama aslamtum, ikiwa watasilimu mapagani, Mayahudi na Wakristo kama mlivyosilimu nyinyi, faqad nafau anfusahum, watakuwa washazinufaisha nafsi zao wenyewe, bikhurujihim min adhalali ila alhuda, kwa kule kutoka kwao kwenye upotofu wakashika uongofu, manufaa yatakuwa ni yao wao wenyewe. Wa min adh-dhulmati ila nuri, watakuwa washatoka kwenye kiza wamekwenda kwenye nuru, kwenye mwanga wakisilimu. Wa intawallau, lakini wakikataa kusilimu, Allah hazitambui dini zao na hawawezi kufanikiwa kwenye maisha yajayo. Wakikataa kusilimu, ambao ndo dini pekee ya haki, wa intawallau, wakikataa dini hii ya haki wakaipa mgongo, fa innama alaika albalagh, wewe madamu ushafikishia, huna dhima, huna jukumu, kwa sababu sijakutuma nikwambie wasilimishe wote, wasiposilimu kosa lako. Sijakwambia hivyo, nimekwambia wafikishie ujumbe wangu niliokupa. Madamu ujumbe umefika, wewe ushafanya kazi yako, huna kosa kwa lolote watakaloamua kufanya. Fa innama alaika albalaghu, jukumu lako pekee ni kuhakikisha kile tulichokutuma umewafikishia. Na mtume kafanya hiyo kazi, kafikisha ujumbe. Wa in aradu, ikiwa watapuuza hichi unachowalingania, falan yadurruka ya Muhammadun, kukataa kwao na kupuuza kwao hakutokudhuru kitu ewe Muhammad. Hawawezi kukudhuru kwa sababu wamekataa kufahamu ulichowaambia. Idh lam yukallifuka Allahu bihidayatihim, kwa sababu Allah hajakukalifisha uongofu wao. Ingekiwa mtume kakalifishwa uongofu wa watu wote duniani, angelikuwa anakosa kwa yoyote ambaye hakupata uongofu au anayekufa kafiri, angelistahiki kuadhibiwa. Nimekwambia uwaongoe wote, kwa nini hawa wengine hukuwaweza? Hajakalifishwa hilo mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh lam yukallifuka Allahu bihidayatihim, Allah hajakukalifisha uwaongoe watu wote, kila mtu lazima uhakikishe kaongoka. Hujaambiwa hivyo. Wa innama anta mukallafun bitablighi fahasiba, wewe umekalifishwa kuufikisha ujumbe uliotumwa basi. Kama kuna kitu umeambiwa waambie, waambie kwa gharama yote, japo kinawakera, hata kama watakufanyishia, wewe kufikisha, hilo ndo jukumu lako la lazima. Ukihakikisha ulichotumwa umefikisha, basi huna deni. Walgharadhu, na makusudio, minha, ya maneno haya aliyoambiwa Mtume, tasliyatul nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Effort kubwa katumia, kafanya juhudi ya kutosha kuhakikisha alichoagizwa kakifikisha kwa watu, na wengine ni wababe, wana nguvu hapa duniani, yamemfika ya kumfika kwa sababu ya kufikisha alichotumwa. Sasa madam kafikisha, yeye hana dhima tena. Waliofikishiwa maamuzi wanayo wenyewe, kukubali na kutokukubali. Wanasikia, wanafahamu, halafu wanaamua wenyewe, nimekubali, nimesikia, lakini sitaki, sifati. Sami'na wa asaina, tumepita hizo aya kwenye Suratul Baqara.
Ndo hawa jamaa wamesema sami'na, tumesikia hicho unachosema, waasaina, lakini hatukikubali, tuna kiasi, tunakataa. Sasa hili linakuwa sio kosa la mtu aliyefikisha, kwa sababu aliyefikishiwa ni mtu huru, ana khiari yake mwenyewe, maamuzi yake yanategemeana na mwenyewe alivyo moyoni mwake. Kwa hiyo kukufuru kwa mtu ni maamuzi yake mwenyewe, sio kwamba hajafahamu au ujumbe haujafika kwake. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wa watu ulioishi katika dunia hii ila katika umma huo muonyaji alipita. Watu wote wanajua taarifa za kwamba maisha ya dunia ni ya muda, wakiondoka hapa kwa kifo wanakwenda akhera, kuna hisabu na malipo. Maisha ya milele yatakuwa aidha ni ya neema peponi au yatakuwa ni ya adhabu motoni. Wote ujumbe huo umewafikia. Mtu mwenyewe anachagua tu wapi aende, anachagua dunia au anachagua akhera, lakini ujumbe ushamfikia, mwenyewe anafanya maamuzi. Dunia akiiona tamu atalinda maslahi yake ya dunia na atakataa maisha ya dini ya kujisalimisha kama haya. Wallahu basirun bil ibad, na Allah ni mwenye kuwaona waja wake, anawajua na anaona wanavyofanya. Yani wallahu alimun bijamii ahwalihim, Allah anazijua hali za viumbe wake. Fayujazihim alaiha, anakuja kuwalipa kwa mujibu wa walivyofanya. Kile unachofanya leo ndo amali yako hiyo, na malipo uko mbele utayakuta kwa mujibu wa hichi ulichofanya hapa. Allah hasahau, hasingizii, hakosei, hapotezi kumbukumbu. Kwa mujibu wa unavyofanya leo ndivyo utakavyokuja kulipwa hicho ulichofanya. Kwa hiyo mjumbe katumwa, ujumbe kaufikisha, waliofikishiwa wako huru na wana khiari zao kukubali na kutokukubali, kufanya na kuacha kufanya, ni maamuzi ya wahusika wenyewe. Wallahu basirun bil ibad, bimaana wallahu alimun bijamii ahwalihim, Allah ni mwenye kujua hali za viumbe wake zote. Fayujazihim alaiha, anakuja kuwalipa kwa mujibu wa hizo hali zao.